Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku yetu, kama nisipodanganyika itakuwa siku ya 9. Muhadhara huu umekuwa ni muhadhara mkubwa, muhadhara wenye kupendwa. Pia vile vile muhadhara huu umekuwa ni muhadhara wenye kustafidisha kwa wale ambao wanakuja hapa kwa nia safi, kwa lengo la kufaidi. Vile vile muhadhara huu umekuwa ni kero kwa baadhi ya watu ambao wako tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nihusike na aya moja. Nadhani nitakuwa si mzungumzaji sana kwa leo kwa sababu muda umekuwa mkubwa sana, yani nimechelewa, na yote haya ni kutokana na purukushani za kutwa kwenye maisha ya mwanadamu. Unaambiwa yaumun laka wa yaumun alaik, siku moja ni yako na siku nyingine ni juu yako, yani dhidi yako. Inawezekana leo ikawa ni siku yako ya furaha, ikawa siku ya mafanikio, kesho ikawa ni siku ya karaha, ikawa ni siku ya huzuni. Hivyo mwanadamu unatakiwa uyaelewe haya. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni sana Mola wenu, ukweli wa kumwogopa Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila hali ya kuwa ni Waislamu wa kweli. Umauti usikukuteni ila ukukuteni hali ya kuwa ni Waislamu wa haki. Ndugu zangu ni katika imani, kuna vitu viwili vya kushangaza hapa. Jambo la kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tayari ni Waislamu, tayari nyinyi ni Waislamu, ndio maana Allah anawaiteni walioamini. Lakini hapo hapo Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, umauti usikukuteni ila ukukuteni hali ya kuwa ni Waislamu kamilifu. Ni Uislamu gani ambao Allah ametuita ya ayyuhalladhina amanu? Nani Uislamu gani ambao Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun? Ni Uislamu gani enyi mlioamini mnaitwa na Allah? Na ni Uislamu gani ambaye Allah anakutahadharisheni umauti usikukuteni ila ukukuteni hali ya kuwa ni Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam kayazungumza masala haya akisema, idha kana akhir zaman, itakapofika zama za mwisho, yurfau arba'atu ashiyai, yataibuka mambo manne katika ulimwengu, yataibuka mambo manne katika umma wangu pindi zama za mwisho zitakapowasili.
Na zama za mwisho ni kukaribia kwa kiyama, na kukaribia kwa kiyama ndiyo ukomo wa mwanadamu. Kama mnadhani kufa ndio mwisho wa habari zako, sahau. Kufa sio mwisho wa habari yako. Yaani katika hatua mtu anafungua mdomo wake akisema bora nife nikapumzike. Nani alikwambia ukifa utapumzika wewe? Nani aliyekuambia ukifa utapumzika? Bora unapumua. Unaweza ukafanya makosa ukaomba tauba, Allah akakusamehe, lakini ukishakufa kila kitu kimestop. Ulichokifanya ndio kitakachokusaidia. Mtume anasema zama za mwisho yataibuka mambo manne. Awalan, rahmatu min alqulub, watu watakuwa hawana huruma katika nyoyo zao, huruma zitaondoka kwa watu, watu watakuwa hawana huruma katika vifua vyao. Wanadamu watafanyiana vitimbi, watatesana hawa, watatengenezeana mabalaa hawa, wataharibiana sifa hawa, watadhalilishana hawa. Kwa nini? Katika vifua vyao Allah ataondoa huruma. Utabaki huruma kwa wale waumini wa kweli ambao wanamuamini Allah ukweli wa kumwamini, wanamuogopa Allah ukweli wa kumwogopa, wanajua almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu. Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee. Huu ndio Uislamu aliotufundisha Rasulillah. Lakini cha ajabu, huruma katika vifua vyetu umeondoka. Na jambo la pili, al-adlu min al-ahkam, uadilifu kwa mahakimu utakuwa haupo. Watu watakuwa si waadilifu, watataka sifa, watataka vyeo, watataka pesa, watataka umaarufu, lakini uadilifu utaondoka. Dunia ilikofikia ndo hapa sasa. Na jambo la tatu, alhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itaondoka. Wanawake hawatakuwa na aibu tena. Sio siri leo hamuwaoni wanawake wanatembea uchi barabarani Na unaambiwa mwanamke anatakiwa ajistiri, na sababu miongoni mwa sababu za mwanamke kujistiri ni kwamba shetani anawavamia sana wanawake kuliko wanaume. Ndo pigo, ndiyo mtego anaoutumia Ibilisi kuwalaghai wanaume ni wanawake, kwa sababu shetani mara ya kwanza,
Kanuni ya shaitani.
kanuni ya shetani huwa anamkalia mwanamke sehemu mbili katika mwili wake. Sehemu ya kwanza anamkalia kwenye mashina ya matiti yake, na sehemu ya pili anamkalia makalioni kwake. Yaani mwanamke anapokuja mbele yako ukimtazama mashina ya matiti yake yalivyosimama saa 6:30, shehe, udhu unaondoka, udhu unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi tayari keshakaa hapo. Ndio unakuta mwanamme anaangalia mpaka mate anamtoka mdomoni, na ndio wanavyotembea barabarani wakiacha mashina ya matiti yao wazi
Wanawake. Yote hayo ni kwa sababu
Alhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itakuwa haipo. Sehemu ya pili ambako sheitani anamkalia mwanamke ni makalioni. Kama mwanamke anakuja hivi anakutishatisha, akigeuka nyuma shetani anatoka hapa anakaa huku kwenye makalio ya mwanamke. Ndio ukiangalia, ndio
Mtume akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema,
sema unapokutana na mwanamke ambaye si halali yako, anakuja mbele yako na ukamtazama, inamisha macho yako chini, taka istighfara kwa Allah, ili akipita huku usimwangalie tena. Ukigeuka tu unapata madhambi ya zinaa.
Sasa shetani yeye anakaa kwenye makalio ya mwanamke, akishatoka huko kwenye shina ya matiti yake anakuja makalioni, ndio unakuta mwanamke akigeuka, mwanaume naye anageuka nyuma. Mashaallah, mtoto kaumbika balaa. Yaani mtu anasema mashaallah, tabarakallah, anamsifia Allah katika maasi. Kwa sababu ya nini? Yale makalio ya mwanamke yanavyotingishika, Ibilisi ameyapambia yale makalio ya mwanamke kiasi yanamtamanisha huyu mwanamume mpaka anamuasi Allah. Na jambo la nne, barakatu min al-ardh, baraka itaondolewa ardhini, ardhi itakuwa haina baraka tena. Miongoni mwenu hapa akina mama na akina baba, inawezekana wapo wakulima. Hivi niambieni, nani anayelima shamba bila ya kumwagilia mbolea? Yuko? Utalima, utapanda mahindi, lakini inakubidi uende dukani ukanunue dawa ya mbolea uje umwagilie kwenye ardhi ili mahindi yako yamee vizuri, vinginevyo yataliwa na wadudu kwa sababu mbolea imeondoka. Haya kayazungumza Rasulillah. Yapo hayapo? Haya yapo hayapo? Na kama yapo, je, mmeshafikiria akhera? Mmeshafikiria siku ambayo mwanadamu atalazwa katika mwanandani akiwa peke yake? Mmeshafikiria siku ambayo ndugu zako watakuacha katika tumbo ya ardhi wanarudi majumbani kwao? Umefikiria siku ambayo Allah anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa, moto unateremshwa makaburini kuwaadhibu watu wakorofi mpaka siku ya Kiyama. Ukifa utaanza kuchoma kaburini kwanza kabla hujafika jehanamu yenyewe. Na watu wanadhani kufa ndio mwisho wa habari. La, almautu bimaana alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye hali nyingine, kutoka kwenye hali fulani kuelekea kwenye hali nyingine. Ndio tunasema fulani amekufa, lakini kufa sio mwisho wa habari yako. Unapokufa roho yako inatolewa, ikishatolewa, unapokatiwa sana, roho yako haipo katika kiwiliwili. Unapofukiwa udongo, Allah anairudisha roho yako tena katika kiwiliwili ili upate adhabu. Sasa unapoadhibiwa kaburini, kama nafsi haipo ndani ya kiwiliwili, huwezi ukahisi adhabu. Lazima nafsi iwepo ndani ya kiwiliwili. Tunarudi katika aya hii, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife hali ya kuwa ni Waislamu wa kweli. Mtume anasema Uislamu utabaki kuwa jina, alislamu illa ismuhu, Uislamu utabaki kuwa jina. Watu watajiita Waislamu, wataweka misiji na chapati usoni, lakini Uislamu moyoni haupo. Ndio unakuta mtu ashachumuka uso mweusi, sawa, swali mashallah, unaswali. Je, moyo nao umeshauswalisha au unaswali kiusouso kimwilimwili na moyo umeuweka kando? Huo unapokwenda msikitini unauacha moyo wako wapi? Mpaka hiyo swala yako wewe unayoswali haija kuokoa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamtenga mtu na machafu. Kama wewe unaswali na bado hujaacha maovu, wewe bado hujaswali, huna swala wewe, bali unafanya mazoezi peke yake. Unafanya mazoezi kwa sababu swala yako wewe haijakusaidia kukuepusha na roho chafu, husda, chuki, fitna, ubaguzi, mambo ya ajabu ajabu ambayo leo wanadamu tumeyavaa katika vifua vyetu. Na kupeni baadhi ya habari za watu wa wakati wa Mtume Muhammad, na hawa ni masahaba. Unaposikia masahaba wameridhiwa pepo na Allah, usidhani ni maskhara. Wale kweli walimwamini Allah, na Mtume anasema hayuko mwanadamu wa Kiislamu leo hata kama atafanya wema kiasi gani hawezi akafikia angalau asilimia ndogo sana ya moja katika masahaba wa Mtume Muhammad, hawezi. Kuna jamaa moja Katika masahaba wa Mtume, siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakwenda vitani. Alipokwenda vitani, wakapigana vita vile. Baada ya kupigana vile vita, Waislamu wakapata ushindi, vita ambavyo Mtume ndo alivisimamia. Walipopata ushindi, wakapata ngawira nyingi. Zile ngawira ilibidi Nabii alikuwa hana tamaa, ilibidi azigawe kwa wale wapiganaji wote waliopigana vita vile. Sasa katika kule kugawa dhahabu, dhahabu zinagawiwa. Mmoja katika masahaba wa Mtume alikuwa hayuko, amekwenda lindo misituni kwenda kutafuta maadui. Wanagaiwa hizo dhahabu. Huyu sahaba Mtume akamuuliza, sahaba wangu fulani yuko wapi? Wakajibu, jamaa hayuko kwenye kundi hili, atakuwa amekwenda pahala. Nabii akatoa dhahabu, fungu ya dhahabu, akampa moja miongoni mwa sahaba, hebu muhifadhie huyu, hili ni fungu la yule jamaa ambaye hayuko hapa. Yule jamaa akashika fungu lake akalihifadhi vizuri. Alipolihifadhi muda baadaye, yule jamaa akarudi. Aliporudi akamfuata, bwana, shika fungu lako. Akamwambia, hii nini? Akasema, hii ni dhahabu, tumepata ushindi katika vita, kwa hiyo ngawira tulizozipata nabii amezigawa kwa masahaba, hivyo na wewe hili ndio fungu lako. Jamaa akapokonya ile dhahabu kwa nguvu, huku moyo wake ukiwa na hasira. Akamfuata Nabii sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ma hadha ya Rasulullah, ma hadha ya Rasulullah, hii nini ewe mtume wa Allah? Ma tabi'tuka liajli hadha ya Rasulullah, mimi sijakufuata wewe kwa ajili ya dhahabu, sijasilimu mimi ili nipate mali, lakini mimi nimesilimu ili niwe mlinzi wako. Tunapokwenda vitani, lengo langu la kusilimu mimi niwe mlinzi wako. Tunapokwenda vitani, watu wanapigana, adui anatoa mshale, anapotupa mshale au mkuki, ule mkuki ule unapokuja kwako ukuangamize, mimi naweka shingo yangu, ule mshale unakuja kuingia kwenye koo langu hapa na kufa kwa ajili ya kukulinda wewe, sikukufuata kwa ajili ya dhahabu. Rasulullah akamtazama sahaba anavyoamaki kwa huzuni, anavyozungumza kwa hisia, akamwambia, kama ndo lengo lako la kunifuata mimi, na Allah ajalie iwe hivyo. Wakaendelea, jamaa kata dhahabu, si wewe wala mimi ambao sadaka za msikitini tunapigana ngumi. Sanduku, nani mwenye ufunguo wa sanduku ya sadaka? Watu wanapigana, kamati ya msikiti, watu wanapigania mbuzi wa Idi hadi wanarogana. Yaani wewe unakwenda kukaa msikitini kisa tu atakuja mbuzi wa Idi kuu, Idi al-Adha. Wakishakuja mbuzi, wewe utakula kichwa na matumbo tumbo peleke nyumbani kwako eh? Wakikunyima unakwenda kutafuta uchawi na waroga wenzio, alafu unajiita wewe ni Muislamu. Na nani alikwambia kwamba kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa kamati ya msikiti? Haya mambo tunayabunibuni wenyewe kwa sababu ya kutaka hela. Ndio unakuta watu wanaishi katika Uislamu kwa maslahi. Wanajua kwenye zaka kuna hela, kwenye hija kuna hela, huku kwenye kufunga kuna fitri. Anajiweka bwana mkubwa hapo, hana elimu hana nini, lakini anajifanya bwana mkubwa hapo. Uislamu haupo moyoni. Huyu jamaa baada ya muda vita vikatangazwa. Vilivyotangazwa vita, watu wakapigana. Walipopigana vita vikaisha, Nabii akauliza, yuko wapi yule jamaa aliyekuwa akizungumza mbele yangu kwamba yeye amesilimu kwa ajili ya kunilinda, yuko wapi? Ghafla anaona maswahaba wanamleta jamaa, wamemshika wamembeba, jamaa kisha kufa, analetwa mbele ya Mtume, anawekwa hapo. Nabii anamtazama, mshale umeingia kwenye koo lake yule jamaa. Mshale ulipoingia kwenye koo lake, Nabii akainua mikono juu akisema, Allahumma inna hadha rajulun kharaja fi sabilik wa mata shahida wa ana alayhi shahid. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika huyu jamaa ametoka katika dini yako kukupigania wewe, amekufa kwa ajili yako, amekufa shahidi, Na mimi nashuhudia leo huyu jamaa ni shahidi, na kuomba Mola wangu muingize peponi. Tazama kiasi watu walivyokuwa wakiishi katika Uislamu. Sio sisi tunaishi katika Uislamu tukidhani kwamba Uislamu ni wa mababu zetu. Uislamu sio wa mtu yeyote, ni dini ya Allah. Na kama ni dini ya Allah, hakuna yeyote mwenye kibali cha kumwingiza mtu katika Uislamu au kumtoa katika Uislamu. Hauna kibali hicho wewe. Vile vile hayuko mtu atakayempa mtu permit ya kuingia jehanamu au ya kuingia peponi ila Allah peke yake. Hivyo tuishi katika Uislamu tukijua sisi ni manii, sisi ni manii ya baba zetu. Tumekaa kwenye viuno vya baba zetu miaka isiyojulikana, tukakaa kwenye matumbo ya wazazi wetu miezi 9, tumekaa tukinyonya tukila mchanga miaka 2. Hivyo kwa cheo ulicho nacho, kwa pesa ulizo nazo, kwa uzuri ulionao, kwa umaarufu ulionao, visikufanye uhurike, yani ujigambe katika hii dunia. La tamshi fil ardi marha lan takhrika al ardh wa lan tablugha al jibala tula. Uwe utakapokuwa, acha kuringa. Wewe huwezi ukatoboa hii ardhi kwa visigino vyako. Da, tamba utakapotamba katika ardhi, huwezi ukaitoboa ardhi ya Allah, wala huwezi ukafika juu ya milima, yani urefu wako ukatambuka milima, huwezi. Ulivyo ndivyo utakavyobaki. Hivyo ndugu zangu katika imani, tuufuate Uislamu, tuufuate Uislamu na tuzame katika Uislamu na tubaki na imani za Uislamu, tukae tukijua, tuache kudhalilishana.